Kutoka Ikulu jijini Nairobi, msafara wa Rais Uhuru Kenyatta akiwa amevalia gwanda la kijeshi ulitawala kabla ya kuingia kwenye barabara kuu. Msafara huu ukiwa kwa mwendo wa kasi ulielekea katika uwanja Uhuru Gardens kwenye hafla ya kuadhimisha sikukuu ya Jamhuri. Na kama ilivyotarajiwa, Wakenya walikuwa na uchu wa kuona maamkizi kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, vigogo waliotalakiana. Wawili hawa wanakutana miezi miwili baada ya hafla Mashujaa katika kaunti ya Kirinyaga. Baada ya maamkizi ambapo Rais Kenyatta alimpigia saluti naibu wa Rais William Ruto, Wakenya pia walikuwa na hamu na gamu ya kusikiza hotuba ya viongozi wakuu, hasa naibu wa Rais William Ruto aliyefungua jamvi kwa kuuza sera ya kiuchumi ya bottom up.
We are determined, Your Excellency, as we focus into the future to ensure that all the institutions are built to create an equal society where every citizen can proudly sing our national anthem.
Ruto kwenye salamu zake alidinda kumtaja Raila Odinga na badala yake kumweka pamoja na vinara wengine wa vyama.
Tuungane pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani, tukijua kazi ni kazi.
Lakini kama wasemavyo, aliye juu mgoje chini. Rais Kenyatta alimeza funda la mate na aliponyanyuka alianza moja kwa moja kuchana hotuba ya Ruto, ikiwemo usemi ndani wake ya kupinga historia ya taifa.
As Kenyans walk through the galleries of the heroes and legends, they must forgive those who trespassed against them. However, they must also heed the call from our founding father when he said, "We will forgive them, but we will never forget." We must forgive our transgressors, but we must never forget their name.
Rais Kenyatta ambaye sasa anaunga azimio la Raila Odinga kuingia Ikulu bila kusaza hata neno limoja, alimsuta Ruto kwa kile anachosema hafai kuongoza taifa. Kulingana na Rais Kenyatta, safari yake ya kuifanya katiba marekebisho ingalipo.
And although it encountered some legal obstacles, I say again today that BBI is just a dream deferred. One day, someday, it will happen. Because just as the country cannot survive ethnic majoritarianism and exclusion, just in the same breath, it cannot survive unfair and skewed representation. This is a design defect and we must fix it.
Hafla hiyo ilidhihirika waziwazi kuwa uhusiano kati yake na Ruto ni hafifu baada ya kupata kipenzi kipya cha siasa ambacho ni Raila Odinga, huku akivunja sheria kwa kumkaribisha Raila Odinga kuhutubia umma.
There are those who say, forget about the past, you want to look at the future. The past is very important because if you don't look at the past, you are likely to repeat the same mistakes made in the past. And here, Your Excellency, you say that you want history unedited here.
Bila kutaja mtu yeyote, Raila Odinga aliwaandama viongozi wakuu wanaonyemelea ardhi ya umma.
So we, therefore, Your Excellency, I want to congratulate you in front of fellow Kenyans here for the work that you've done that will only be recognized many years after you've left office. So we congratulate you, and this land had been grabbed, but those land grabbers would not see any open space and stop grabbing them. But you managed to retrieve it back for the benefit of our people.
Lakini kama wasemavyo, siasa haina uadui wa kudumu, kwani hii ndiyo taswira baada ya hafla.
Rais Kenyatta anaonekana na Ruto wakiwa na furaha na bashasha, ni kana kwamba hamna uadui wowote kati yao. Kwa mwendo wa aste aste, wawili hawa wako kwenye mazungumzo ya kufana, mazungumzo yanayosalia kuwa kitendawili kwa wengi. Hafla ya leo ya Jamhuri imekuwa ni ya mwisho kwa Rais Uhuru Kenyatta kuiongoza baada ya muhula wake wa miaka 10 uongozini kukamilika. Rais Kenyatta akizungumza ni waziwazi kwamba hatamuunga mkono naibu wake William Ruto katika nafasi ya urais, bali kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Kauli mbiu ni iwapo Rais Kenyatta ataweza kutekeleza ajenda yake, kwani uamuzi huo hufanywa na mwananchi wa kawaida. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.